Baba. Baba we.
Eh, BWAKILA.
Niko shule tumetoka mapumziko hapa.
Eh.
Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha, jina lake nini kile kinakuja gana mungurumo ngurumo?
Aha, vinavyowakaga juu mvua ikiwa inanyesha.
Eh.
Nini hiki? Jenereta.
Mwe. Yaani baba we mkubwa kini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha. Hata kijijini kule ikijagana mungurumo miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile?
Radi nawe. Radi lile inaitwa radi.
Halo kweli radi. Ah. Nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti.
Umejaza vipi?
Eti nimeandika maji.
We kichwani hamna kitu BWAKILA we. Wewe ulijui radi?
Ah, kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Ile jenereta, leta jenereta lile.
BWAKILA we.
Baba.
Kwa nini Dar es Salaam kuna habari, Morogoro hakuna habari?
Ka? Kwa nini Dar es Salaam hakuna milima afu Morogoro kuna milima?
Nakuuliza swali, unauliza swali. Sasa hiyo si kazi ya Mungu.
Kwani kukosa habari Morogoro kazi ya nani?
Mungu.
Ah, nijua kazi ya babu.
Mpumbavu. BWAKILA.
Anko.
Kenge kwa Kiingereza anaitwaje?
Mamba.
Acha ujinga basi.
Ujinga gani sasa? Kwenye msafara wa mamba.
Kenge wapo.
Sasa.
We BWAKILA.
Mpwa wako kuna muda unatakiwa umsamehe.
Mitihani yako iko wapi?
Kwanza umeelewa kauli yangu ya kwanza?
Hebu achana na hizo mambo, mitihani yako ya muhula huu iko wapi?
Anayo mwalimu Hasani nyumbani kwake.
Mwalimu Hasani akae nayo yake.
Aye kasema wazazi ambao wakorofi korofi wanapiga watoto mitihani ya wanafunzi atawapeleka yenyewe kwa wazazi.
We BWAKILA, hebu acha uongo. Utaratibu huo umeanza lini?
Uradi nimeanzisha hivi muda nilivyoangalia majibu yangu. Mjomba.
Eh, niambie.
Shuleni watu wanasema eti nakuwa bonge nyanya.
Inabidi upungue sasa.
Eh, kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdo.